Yes, karibu sana kwenye mastori ya BinaTv, na hii ni moja kati ya habari ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media na mitandao yote ya kijamii bana, inamhusu Harmonize. Harmonize bana ameamua kumjibu Rayvanny kufuatia mistari yake aliyokuwa na akipiga freestyle huko mwishoni wa weekend kwenye jukwaa la Kili Marathon huko Moshi, ambapo ni wazi mistari hiyo ya Rayvanny ilikuwa ni dongo kwa bosi wa Konde Gang, yani hapa tunamzungumzia Harmonize. Rayvanny kwenye freestyle hiyo amemchana Harmonize kuhusu penzi lake na Kajala hadi kuachana. Hata hivyo Harmonize amemkataa Rayvanny siku nyingine akitaka kumuimba kama hivyo asiwataje yeye na Kajala kama watu wengine, bali awataje kama wazazi waliotengana. Pia Harmonize ameendelea kukoshwa na namna Rayvanny alivyokuwa na kipaji kikubwa sana. Tusikilize freestyle aliyotumia Rayvanny kuweza kufikisha ujumbe kwa Harmonize au kumpiga dongo Harmonize. Baada ya hapo tunarudi na hii ni moja kati ya hizo clip.
Unajua mapenzi sio swala la masiara, au kafikiri ni rahisi kama kuwasha sigara. Mnaweza mkapendana mkaachana kama Kajala. Na mademu hawachagui wenye rasta la vipara, walioregerege ama walio imara. Tena wanawake usiwatishe kwa mikwara. Kama unabisha kaulize kilichomkuta Manara. We ni zawadi, eti machoni pepese wapi mikipofu kwako, penzi limetara, oh, napepewa harufu ya ona mapenzi usialete uninja. Unaweza jidai mjanja mwisho kawa mjinga. Haijalishi unatoka Moshi au Mafinga, uliza kilichowakuta Zuchu na Simba.
Mi bwana hapa nitamnukuu Harmonize alivyoweza kufikisha ujumbe kwa watu. Kama unavyojua kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe kwa watu, lakini Harmonize yeye amechagua sehemu ya Insta ndio sehemu sahihi kabisa ya kuweza kuwafikishia ujumbe watu ambao wanamfuatilia. Sasa bwana, mimi namnukuu alichokiandika, amesema hivi: sasa wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Akaweka pale alama ya kama vile mkato, alafu pia akaja akaandika hivi hivi, au unatakiwa ufanyeje ili upendwe? I not believe I am single again. Sema siku nyingine usituite wengine, tuite kama wazazi wako tuliotengana. You are not talented Van Boy. Ameandika hivyo Harmonize kupitia Insta story yake bana. Vitu kama hivyo. Wewe una comment gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Harmonize? Comment hapo chini uweze kutuambia. Je, Rayvanny alikuwa sahihi kuwataja Kajala na Harmonize? Baada ya hapo bwana, kuna vitu kama hivyo ambavyo viliendelea, lakini pia bwana, inaonekana kama vile Rayvanny amekubali yaishe, yani amekuja kumwomba msamaha kupitia Insta story yake, ambaye amekuja kumwomba mkubwa Harmonize msamaha. Ameandika hivi, mimi namnukuu alichokiandika. Baada ya kumnukuu tujue, afu tutaambia na wewe umeelewa nini. Ameandika hivi, freestyle ni utani tu, I don't take it as a personal bwana. Ameandika hivyo kupitia Insta story ya Rayvanny. Vitu kama hivyo, wewe tuambie ulikuwa unaona nini ambacho Rayvanny alikuwa sahihi kuomba msamaha au ni utani tu ambao alikuwa anatumia ili kuweza kufurahisha mashabiki zake? Tusubiri ambacho Harmonize kuja kuapply kupitia Insta story yake, sababu leo ni Insta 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 bwana. Baada hapo narudi kusomea comment zako ambazo umecomment.
The Wave Inc. African Vibe House of Hit Song. E bana, natazama BinaTV, au sio bwana? Usahau kusubscribe pia pale, kulike, kucomment, au sio bwana? Hala.